Pata nafasi, napenda pia kupongeza Mheshimiwa Waziri na timu yake kwa ujumla, naibu waziri na watendaji wote kwa maandalizi ya mpango, na ninapenda kuanza kwanza kwa pongezi. Napenda sana kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuwapongeza watoto wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini nawapongeza watoto? Wakati Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, alikuwa anapenda kutueleza Watanzania kwamba iko siku mtanielewa. Msemo huu aliupenda kuusema mara kwa mara, iko siku mtanielewa. Nawapongeza watoto kwa sababu gani? Kati ya watu wa kwanza kumwelewa Mheshimiwa Rais walikuwa ni watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa Rais alipoingia alisisitiza sana umuhimu wa kulipa kodi, lakini pia kudai risiti. Sisi Watanzania hatukuwa na huo utamaduni. Ukinunua bidhaa ilikuwa ukipewa risiti unaona kama usumbufu, unamwambia mwenye duka kaa na makaratasi yako. Lakini watoto walimuelewa. Na hapa nitatoa mfano. Mimi nikiwa na wanangu nimeenda petrol station nikijaza mafuta, nikitaka kuondoka wanangu wananiambia baba, risiti, risiti, risiti. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba watoto wa taifa hili walikuwa wa kwanza kumuelewa Mheshimiwa Rais, lakini baadaye with time wa Tanzania tumeendelea kumuelewa Mheshimiwa Rais. Na ninachotaka kusema, sisi tufanye kazi. Watanzania wanachotaka ni kazi na mambo yanayoonekana. Maana wanasema acha kupiga mayowe, wacha wayaone wenyewe, na Watanzania wanayaona wenyewe. Baada ya utangulizi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina hii karatasi, nimesoma mpango kwa utulivu, na napenda pia kupongeza Mheshimiwa Spika na Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa kutuletea hivi vitendea kazi. Hapa maana yake nabofya tu, nasukuma tu, maandishi yanashuka yanapanda, nachangia kwa wepesi. Sasa ninachotaka nikiseme, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sura ya 4 ya mpango ambako umeeleza mipango ambayo tutaielekeza kwa nguvu kubwa kuifanyia kazi, yako mambo mengi. Mimi nataka niseme jambo moja, na Mheshimiwa Waziri nikuombe kama kuna msaidizi katika bunge aje achukue hii dokumenti ambayo inaeleza small and medium scale sugar plants. Hii nyaraka kila mwaka nimekuwa nikichangia kwa maandishi na kuiwasilisha kwenu. Mheshimiwa Waziri, tunapozungumza hapa, India sasa hivi wanazalisha sukari tani milioni 35. Wamewapita Brazil ambao walikuwa wanazalisha tani milioni 32. Ukitaja mahitaji ya sukari kwa mwaka katika dunia hii yanaingiza kiasi cha dola bilioni 22 za Kimarekani. Manake kwanza uhitaji wa sukari ni mkubwa, lakini hata sisi katika taifa letu sukari ni kitu ambacho uhitaji wake ni mkubwa sana. Sasa wenzetu Brazil wamefanikiwa vipi? Pamoja na miradi kama hii ya Mkulazi ambao ni miradi mikubwa, bado Mheshimiwa Waziri, tunaweza sisi tukawekeza katika viwanda vidogo vidogo vya kuzalisha sukari ambavyo kwanza, moja, havihitaji mtaji mkubwa, lakini pili, havichukui muda mrefu kuweza kujengwa, lakini tatu, vinaweza vikawa viwanda shirikishi. Viwanda shirikishi kwa namna gani? Nitakupa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuna maeneo katika nchi yetu yana mabonde ambayo tungeweza kuzalisha sukari. Kwa mfano, maeneo potential, kuna Bagamoyo, kuna hiyo Mkulazi ambayo tunaenda nayo, kuna Ruipa Ifakara, kuna Rufiji Pwani, kuna Mkongo Mara, kuna Kasulu Kigoma. Kote huku tunaweza tukajihakikishia kuzalisha sukari ambayo itatosheleza taifa letu, lakini kwa sababu pia sukari inahitajika kwa wingi katika dunia, tukapata fedha za kigeni. Kwa Mheshimiwa Waziri, kufupisha tu katika hili, ninaomba mimi nikukabidhi hii nyaraka kwa sababu nimeichangia kwa maandishi kwa muda wa miaka 3, huu ni mwaka wa 4, pengine ikija kwa maandishi hauipati. Sasa niikabidhi kabisa mkononi mwako, nikimaliza hapa nitakuja kuileta. Baada ya kusema hilo ambalo msisitizo wake kwanza tuzalishe sukari ya kutosha, tujitosheleze kwenye soko la ndani, lakini tuuze nje kwa sababu itatuletea fedha za kigeni. Swala la pili ningependa kuzungumza kuhusu utalii na nipongeze kuhusu ununuzi wa ndege ambao unaendelea.
Watu wengi, mimi nikienda kule kwetu Bumilayinga, Matanana, Ndolezi, kuna watu wanapita wanaambia wananchi, wewe utapanda lini hiyo ndege? Lakini nawaelimisha wananchi kwamba kwa uwepo wa ndege maana yake tunarahisisha swala zima la utalii, ambapo tutapata fedha za kigeni, kesho tutapata umeme, tutapata maji, tutapata vituo vya afya, tutapata dawa. Sasa nina ushauri katika ndege. La kwanza, mimi sio mtaalamu wa mambo hayo, lakini lazima ukweli useme na tuembezane humu ndani. Kumekuwa na delays kwenye shirika la ndege zisizoelezeka. Mbaya zaidi, handling yake imekuwa sio nzuri. Siku moja mimi nasafiri kuja Dodoma, nimekutana na mzee pale airport Dar es Salaam, anaenda Mwanza, ndege yake ilikuwa ya saa 12, anafika kwenye kucheck in, ndipo anapoambiwa bwana, ndege itakuwa ina delay mpaka saa 3. Worse enough, mtu huyu Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hakuna namna ya kumjali kwamba utaratibu wa mashirika mengi ya ndege unaweza ukampa vocha hata ya thamani 10,000 kwa bwana, nenda pale kantini upate japo kikombe cha kahawa. Kwa hiyo naomba tusijisahau, kwa sababu demand iko kubwa, tusijisahau, tuwajali abiria wetu na kadri tunavyoweza. Hizi delays ni mambo inawezekana ni technical, lakini tujitahidi kuzipunguza. Sambamba na hilo, nashauri baada ya kuwa na hizi ndege sasa tufocus kwenye ndege ambazo za kubeba capacity ya abiria 14 labda mpaka 32. Hizi sasa zitatusaidia kuwafetch abiria. Kwa mfano katika utalii, kama tunavyosema nia ni kupanua wigo katika utalii, inaweza kubeba abiria kutoka Dar es Salaam ikawamwaga Mikumi, ikaenda ikawamwaga Ruaha National Park, ikaenda ikawamwaga Selous, ikaenda ikawamwaga Manyara na kadhalika. Maana yake mpaka sasa ilivyo, kutoka Dar es Salaam kwenda Ruaha kwa mfano, gharama yake kwa hizi ndege za private tulizonazo unaweza kukuta ni sawasawa na kutoka Dar es Salaam kwenda Johannesburg au kwenda Dubai. Kwa hiyo ninashauri serikali ione uwezekano wa kupata ndege ndogo ambazo zitakuwa zina shuttle hapa nchini. Napenda kuzungumzia swala la mazingira ya uwezeshi katika swala zima la uwekezaji. TIC na waziri katika uwekezaji wanafanya kazi nzuri, lakini jamani, lazima tuseme ukweli, tutoke kwenye digiti tatu. Sasa hivi tuko 141, hebu twende tukawe hata 99. Sasa kwa hivyo maana yake nini? Tumeona miundombinu inajengwa, umeme shughuli inafanyika, mabarabara yanajengwa, lakini Mheshimiwa Waziri, bado kuna mambo yanatakiwa yaendelee kufanyika katika kupunguza ule urasimu. Kweli kuna blueprint operational, itakuwa lini hii blueprint iwe operational? Lakini pamoja na hayo, nipende kusema baadhi ya maeneo naomba yatizamwe kwa macho mawili. Kwa mfano mimi natoka Mafinga, nimeona Mheshimiwa Waziri hapa kuna zile kanda maalumu za kiuwekezaji. Ningeshauri tuwe na kanda maalumu ya kiuwekezaji kwa mikoa ya nyanda za juu kusini, maalumu kwa ajili ya mazao ya misitu. Huu nao ni uchumi ambao ni mkubwa sana. Lakini sambamba na hilo, ninafahamu swala la umeme ni huduma lakini ni biashara. Lakini kuna maeneo Mheshimiwa Mwenyekiti yatizamwe kwa macho mawili. Sisi katika wilaya ya Mufindi tuna consume megawati 14. Kuna maeneo mkoa na consume megawati 4. Sasa maeneo kama sisi ambao demand ni kubwa, tuna maviwanda ya mbao, tunaomba tutizamwe kusudi nini? Tutazalisha, tutalipa bili kubwa ambazo zitasaidia TANESCO na REA kupanua umeme katika maeneo mengine. Mimi leo hii pale Matanana, pale Mwongozo, Mafinga, pale Ifingo, watu wana viwanda, wana mashine, lakini umeme haujafika. Kwa hiyo niombe hata kama tunapeleka katika nchi nzima yale maeneo ambayo kuna uzalishaji tuyatizame kwa macho mawili. Lakini la mwisho niseme kuhusu TARURA. Tunajenga kweli barabara za kuunganisha mikoa, lakini kwa mfano mimi pale Mafinga, Mtula tuna skimu ya umwagiliaji. Tutafikisheje bidhaa sokoni ikiwa TARURA wanapewa fedha ndogo? Mimi bado naendelea kusisitiza kwa sababu TARURA ndio inatuhudumia kwa kiwango kikubwa. Natoa ushauri kwa serikali, tutafute chanzo maalumu ambacho kitaiwezesha TARURA ili iweze kuzihudumia barabara ambazo ndio backbone ya nchi, kwa maana ya kwamba mbali ya kubeba mazao lakini pia zinabeba bidhaa, wakati mwingine zinabeba mbolea kuwafikishia wananchi wetu. Leo hii tumejenga kituo cha afya Ihongole, lakini barabara haipitiki kwa mwaka mzima. Sisi Mafinga tunahitaji bilioni 4.8 kwa mwaka, tunapata bilioni 1. Tunajua ni kwa sababu ya ukomo wa bajeti. Kwa ushauri wangu kwa serikali, tuone pia TARURA tutaijengea uwezo vipi ili kusudi tuimarishe barabara zetu kwa ajili ya kusafirisha mazao, bidhaa na mbolea. Baada ya kusema haya, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Cosato Chumi.
Subscribe MCL Digital.